Aha. So now let tuanze. So tumesema leo tunaombea restoration, kurudishiwa vitu zako. Unaweza kuwa kuna vitu ziliibiwa, inaweza kuwa ulifungwa, ulipozaliwa ulifungwa, ama wewe ndio kiti wa familia lakini haujijui. Mizimu imekuchagua wewe, imependezwa na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nyota yako, kwa sababu uko na nyota kubwa. So wachawi ama wafu waliokufa kwenye dhambi kitambo, ukoo, majeshi ya wafu ama shetani ama waganga ama devil worshiper, before uzaliwe wanaangalia, wanaweza kuona nyota yako kabla uzaliwe. They can see your star, they can see zile vitu umeshuka nazo kabla uzaliwe. Wanafanya nini? Wanakuja wanakufunga ama wanakuchukua ukiwa mdogo. Ukipata mwili to the moment umezaliwa, nyota yako imewekwa pale, wanachukua wanaiba ama wanakuingia ndani sasa, wanachukua wanaanza kukutumikia kwa kazi za kichawi. Ndio maana unapata kuna watoto wadogo wana hekima, unashangaa hii hekima imetoka wapi? Unasema huyu anaongea kama nyanya yake aliyekufa kitambo, kumbe ni mizimu imemchagua. Lakini leo nataka turudishe vitu zetu. Somo letu la leo ni kurudisha, full restoration. Tutasoma kitabu cha Joel chapter 20, chapter 2 verse 25. Okay, it's all about restoration. It's all about restoration. Tunajua vile wachawi wanafanya, we know how they work. Ndio maana Biblia inasema tangu sijakuumba kwenye tumbo la mamako nalikuchagua. So kuna watu shida zao zilianziwa hata before waumbwe kwenye tumbo la mama yao, aliibiwa pale, nyota ziliibiwa. Joel 2, yes, Joel 2 chapter 2 verse 25 inasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. So kuna miaka iliyoliwa na nzige, Mungu anasema atakurudishia, na miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu. Okay, jeshi atakurudishia. No, it's all about restoration. Kuna miaka yako fulani fulani imeliwa na nzige, miaka yako imepotea. Mungu anakuambia nitakurudishia hiyo miaka. Miaka iliyoliwa na tunutu nitakurudishia. Kuna miaka umepoteza pale, now you are 30, you are 35, you are 28, umekuwa ukiyumbayumba, haujui kuomba, umetembea kanisa after kanisa after kanisa, umewekewa mikono na mapasta, lakini wale mapasta kumbe inaweza kuwa ni mapasta wa shetani, wachawi wale, ni manabii wa uongo, wamekuwekea mikono, nyota yako imeenda. Mungu anakuambia usijali, nitakurudishia. Yaani since kwa kuumba, since Mungu aumbe dunia, kazi yake imekuwa sana sana kwa nini? Kurudisha. Mungu waga hamwachi mja wake. Mungu hawezi kuacha ukaumia. Mungu waga anarudisha. Mungu ni Mungu wa marejesho. Mungu ni kawaida yake ni Mungu wa marejesho. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 10:10, wachawi na mashetani kazi yao ni kufanya nini? Ni kuharibu, kuua na kuiba. Ndio maana Biblia inasema mwizi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Okay? Hiyo ndio kazi ya mwizi. Hiyo ndio kazi ya mwizi. Kazi yake ni kuchinja, kuharibu na kuiba. Anakuja akuue, aharibu mwili wako. Huu mwili wako ni kitu cha thamani sana. Mwili wako ni kitu cha thamani sana. Kwanza vile umeanza kuvunja, kuharibu, kuomba, you become like a, unakuwa kama snack kwao, wanakutaka, unakuwa kama kitu takatifu. Wakikupata wachawi wanakufurahia, lakini mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia imani mwako, wanakuwinda nyota yako. Sasa vile umeanza kuomba, unakuwa kitu kitakatifu kwao, wanatumwa. Ndio maana sometimes when you start praying unapata vita inainuka. Wale wezi sasa wa kuzimu, wanabiashara wa miili na roho za watu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 18 verse 13, kulikuwa na wanabiashara wanaona wanauza mdalasini, wanauza dhahabu, wanauza uvumba, ubani, mvinyo, mizeituni, unga mzuri na ngano, ng'ombe na kondoo, farasi na magari na miili, wanauza miili na roho za wanadamu. Wale ndo wachawi sasa, wanawinda biashara yako, wanawinda nyota yako. Ndio maana Biblia inasema anawinda moyo wangu, anawinda roho yangu kama vile mwindaji anavyowinda kware kwenye mlima. Wachawi hawa wanakuwinda kwa sababu ya nyota yako. Ndio maana kuna watu wamepoteza mikono, ndio maana kuna watu wamepata ajali, kuna watu wamepoteza mimba. Anawinda uzazi wako ili fanye nini? Azalishie vitu fulani fulani kuzimu. Kuzimu is another world. Kuna dunia ambayo, kuna dunia rohoni sasa, kuna dunia rohoni, kuna ya mbinguni ambayo ndio sisi tumetoka juu. Sisi aliyetoka juu yu juu ya yote. Sisi tumetoka hapo, afu kuna kuzimu. Kuzimu pia is another world. Vitu vinatendeka pale, kuna wachawi pale wanaroga kwenye anga, kuna wachawi wanaroga kwenye nchi, na kuna wachawi wanaroga kwenye mapango na kwenye maji, wanaroga pale. Wachawi wanawinda biashara zako, wanawinda nyota yako, wanawinda familia yako, wanawinda mtoto wako. Umezaa mtoto ana akili, umezaa mtoto amebarikiwa, wanawinda ile nyota.
Wanataka waharibu ile mwili yako. Ndio maana kuna watu wana shida za kuzaa. Ndio maana kuna watu wana shida fulani fulani za maisha, shida zako, yaani uko na shida, umefungua biashara inakufa, kuna wachawi wamekufunga, lakini leo tutavunja kwa kuwa Mungu ni Mungu wa marejesho. Amekwambia atakurudishia miaka yako yote iliyoliwa na nzige, miaka yako yote iliyoliwa na tunutu, miaka yako yote iliyoliwa na parare. Ndivyo utakavyojua kwamba yeye ndiyo Mungu. Kuna miaka yako imeharibiwa, kuna saizi umekaa miaka mingi, yani umefungwa, kuna miaka yako imepotea, lazima itarudi, itarudi, itarudi. Tukisoma Yeremia 30:17 inasema, maana nitakurudishia afya yako. Mungu anakuambia maana nitakurudishia afya yako, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Mungu anakuambia hivyo, nitakurudishia afya na nitakuponya majeraha yako. Kwa sababu gani? Wamekuita mtu aliyetupa, mtu aliyeachwa. Like familia yako kuna wachawi wamekuibia nyota, wamezuia ndoa, ama ulikuwa na mchumba kwao kuna giza, wakakuibia. Mungu anakuambia nitakurudishia. Kwa sababu gani? Mabaya hata kupata wewe, wala tauni haitokaribia hemani mwako. Kawaida ya Mungu hata ukipotea vipi, Mungu anakurudisha. Biblia inasema Mungu hapendi kuwahuzunisha watu wake, waja wake, na ajapo huzunisha warehemu kwa wingi wa rehema zake. Ndio maana Mungu alikuwa anamwambia Abrahamu, amini nakwambia wana wako ama watu wako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 15, Genesis, Mwanzo 15 verse 13 nasema, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia watu wale, nao watateswa huko kwa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watawatumikia, nitawahukumu baada wait, wait, wait. Watawatumikia wale, watateswa kwa muda wa miaka 400, lakini watatoka pale na mali mingi. Mungu anasema watatoka pale na mali mingi. Wataenda utumwani, yes, lakini watatoka na mali mingi. So kuna uwezekano umefungwa. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo na hakuna aokoaye. Kuna uwezekano wewe ulikuwa mawindo, umetekwa kwenye magonjwa, lakini Mungu anakuambia utatoka pale na mali mingi. Kuna wezi wamekuja kuiba nyota yako, lakini mwizi anaposhikwa sasa anarudisha mara saba. Ndipo Bwana akageuza umateka wa Ayubu. Hiyo ni Ayubu 42 verse 10. Mungu akabadilisha umateka wa Ayubu. Ndipo Bwana akambariki Ayubu mara mbili zaidi. Nao mwisho wa Ayubu ukakuwa bora kuliko mwanzo. So wewe unaweza kuwa mwanzo wako umekuwa wa mateso, mwanzo wako umekuwa wa magonjwa, mwanzo wako umekuwa ufukara, mwanzo wako umekuwa wa umaskini, lakini Mungu anakuambia nitageuza ule mateka, nitageuza. Ulikuwa umetekwa, lakini nitageuza ule mateka, na mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo. Mwisho wako utakuwa ushindi. Mwisho wenu utarudi na mali mingi, utatoka kwenye kamba za mauti na mali mingi. Kuna uwezekano tumenasa kwenye mashimo, kuna uwezekano tumenasa kwenye dhambi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso chapter 2 verse 1 inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Tulikuwa wafu. Dhambi inaweza kuwa ni dhambi ya mamako, dhambi inaweza kuwa ni dhambi ya wazee wako. Tulikuwa wafu, tulikuwa tumekufa katika dhambi. Okay? Kuna wakuu wa anga, kuna wakuu wameshikilia pale, huyu mtu fulani atakuwa tajiri. Kuna wakuu wameshikilia anga. Inasemaje sasa Biblia? Inasema nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu ambazo tulizienenda zamani kwa kuzifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, yule roho atendaye kazi ndani ya wana wa uasi. Unapata kuna mkuu. Ephesians 2 verse 1. Kuna mkuu mwenye uwezo wa anga, wanazuia pale, wanazuia. Wanasema sisi tulikuwa tumekufa kwa dhambi zetu, lakini leo tunataka kutoka. Ule mkuu tunamkamata kila mahali ambapo unaenda. Kumbuka kuna wakuu wamezuia, kuna viti vya shetani vya enzi vya shetani vya joka, kuna viti vya ukoo, kuna watu wamefunga machupa yao pale, kuna watu wamefunga pale irizi, kuna watu wamevaa viremba. Biblia inasema ole wa wanawake wafunga irizi na kuvaa viremba vyekundu vya kina kwenye vichwa vyao, wakiua watu wasiostahili kufa, wakihifadhi watu wanaostahili Kufa. Yaani kuna wewe biashara yako haifai kuanguka, lakini imeangushwa, umeonewa, umefungwa kwenye magonjwa. Nataka tupasue, nataka tuvunje, tuharibu. Wale wakuu, Biblia inasema Zaburi Psalms 149 verse 8 inasema tutawafunga wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma. Kuna wakuu nafaa tuwafunge. Leo tunarudi, it's full restoration leo. Leo miaka iliyoliwa na nzige inarudi, ile miaka iliyoliwa na tunutu inarudi. Kama alikushika kwa magonjwa leo atapasuka, atabaki na ugonjwa wao. Today nilisema tutajifundisha kidogo tu kidogo, then tunaanza kuomba. Nataka tuombe sana, unlike other days. Nataka tuombe at least 1 hour 30 minutes, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, kurudishiwa vitu zetu, kurudishiwa vitu zetu, kurudishiwa vitu zetu, kwa sababu naona kila mmoja ako na maarifa, naona kila mmoja ashajua maarifa gani ya jinsi ya kuomba.